Haleluya! Ninakusalimu kwa jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, na tena ni siku njema ambayo Mungu wetu ametupa. Najua umekuwa na wakati mzuri toka asubuhi. Bwana amekutunza, amekulinda ukiwa katika shughuli zako mbalimbali za maisha hapa duniani. Mungu amenipa nafasi tena leo ili tuwe na wakati mzuri wa kuweza kushirikishana neno la Mungu. Kwa kusihi pale ulipo, wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, ili tuweze kushiriki neno la uzima na kusihi ufungue moyo wako kabisa, maana Mungu amenipa ujumbe wa pekee sana kwako siku leo, na ni siku ya pekee sana. Naamini utabarikiwa mno katika ujumbe ambao Bwana amenipa kama mtumishi wake. Hivyo basi, kabla siendelea, nataka niombe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo na kubariki mchana wa leo. Asante Mungu wetu wa pekee uliye mwaminifu sana, mfalme mbinguni. Mungu, imekupendeza tena leo ili Mungu unitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakuomba sasa, mfalme wa mbinguni, wachana kwa pekee kugusa watu wako pale walipopote pale walipo, mfalme, uyaguse maisha yao, useme na huyo baba, useme na huyo mama, huyo binti, huyo kijana pale alipo. Nitumie mtumishi wako mfalme wa mbinguni, libariki neno lako ili mfalme wa milele, kwa jina kuu Yesu Kristo aliye hai, amen. Haleluya! Siku ya leo naamini unakumbuka, kwa majina naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge. Majina yangu ni Bishop Israel Angetile Mwaikonge, kanisa la Calvary Mission Church pale Mlakwa Survey, Dar es Salaam. Leo tunakwenda kujifunza kwa pamoja neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu kwa ule mlango wa 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mchana leo ujumbe ni huu, ninahubiri upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu ni upendo. Mungu anakupenda wewe baba. Mungu anakupenda wewe mama. Mungu anakupenda wewe kijana. Mungu anakupenda wewe binti. Siku leo nataka uelewe, hata kama hakuna aliyekuambia unapendwa toka asubuhi, nataka nikwambie siku leo Bwana amenipa ujumbe huu. Yuko Mungu anayekupenda. Mungu amejaa upendo mwingi kwa kila mwanadamu. Hata wewe unanisikiliza pale ulipo, naomba uelewe siku leo, Mungu anakupenda, anahusika na maisha yako. Ye Mungu anajali sana maisha yako. Naomba uelewe siku leo, huyu Mungu mwenye upendo anakupenda pale ulipo. Haleluya! Bible kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana kwa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie siku leo, Mungu anakupenda. Amen. Mungu anakupenda. Yuko Mungu ambaye anakupenda, anahusika na maisha yako. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu hana ubaguzi. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi wewe ni tajiri au maskini, haijalishi unaishi nchi gani, Tanzania au nje ya Tanzania, haijalishi uko mjini au vijijini, haijalishi ni mkulima au mfanya biashara au ni mfanya kazi katika serikali au katika mashirika ya umma. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu anakupenda. Amen. Haleluya. Mungu anakupenda na kudhihirisha upendo wake pekee ni ajabu sana. Unaposoma historia ya Wanaisraeli Walipokuwa wanapita kule jangwani, walipitia changamoto fulani, ikawa inatokea nyoka wanawauma. Walipokuwa wanauma wale nyoka wakawa wanakufa. Mungu akamwambia Musa, kwa sababu Mungu alikuwa amejaa huruma, akasema tengeneza nyoka wa shaba, umuinue mweke juu ya mti, ili kila mtu anayemtazama huyo nyoka atakapoumwa na nyoka, atakainua macho yake na kumwangalia nyoka, basi atapona. Nataka nikwambie, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anaweka wazi upendo wa Mungu umedhihirishwa kupitia Yesu Kristo. Naomba uelewe baba, uelewe mama, uelewe kijana, uelewe binti, upendo wa Mungu umedhihirishwa kupitia Yesu Kristo. Huu mstari wa 14 Yesu anaweka wazi wazi, anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Najua unaweza kunapitia changamoto pale ulipo, yawezekana hata mwingine ukata tamaa, lakini nataka nikwambie siku ya leo yuko Mungu anakupenda, na anataka nikwambie na Mungu atakutana wewe siku ya leo, atakuhudumia. Hawa watu walipokuwa wanang'atwa na nyoka wakawa wanakufa, lakini Mungu aliyejaa huruma akahurumia, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti, ili kila mtu ambaye anamtazama akitazama tu basi apate kupona. Yesu Kristo anaweka wazi. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu anatupenda, anakupenda sana, anakujali sana. Yawezekana pale ulipo unaumwa, una shida mbalimbali, una changamoto nyingi zimekuzidi. Yawezekana Mungu anasema mhubiri yangu, nataka nikwambie yuko Mungu anayekupenda, anahusika na maisha yako. Basi Yesu Kristo anaweka wazi, anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba kule jangwani, basi mwana wa Mungu hana budi ainuliwe. Huyu ni Yesu Kristo. Sasa mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu, mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unajua Mungu ndiye mwanzilishi wa uhai wako. Mungu ndiye amekuweka hapa duniani. Nataka nikurudishe mwanzo kidogo pale, Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27. Kabla siendelea hapo mbele, naomba nikurudishe pale kitabu cha Mwanzo kabisa katika Biblia, Mwanzo mlango ule wa kwanza ule mstari wa 26 na 27. Amen. Mwanzo 1:26 na 27. Na nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ule mstari 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nataka nikwambie asili yako inatoka kwa Mungu. Naomba uelewe, hujajiweka hapa duniani wewe mwenyewe, wewe baba, wewe mama. Mungu mwenyewe katika utatu wake mtakatifu anasema atufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Naomba uelewe, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe umebeba sura ya Mungu. Na baada ya Mungu kuumba mwanadamu, akampatia atawale vyote, akamwagiza atawale vyote. Baada ya kutawala vyote, tatizo likatokea. Kabla sijakwambia upendo wa Mungu, naomba uelewe, tatizo likatokea. Unaposoma hiyo hiyo Mwanzo mlango ule wa 3, Mwanzo mlango ule wa 3 pale, nataka nikurudishe pale Mwanzo mlango wa 3 na ule mstari ule wa 7 na wa 9. Huyu Mungu wa upendo ni wa ajabu sana. Baada ya Adam na Eva kuanguka katika dhambi, waliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini walianguka, wakamwasi Mungu, wakafarakana na Mungu. Yawezekana pale ulipo mpendwa, unasema mhubiri, bishop, mimi ni mwenye dhambi, nimefanya mambo mengi yanamchukiza Mungu. Haijalishi, Mungu anakupenda leo. Yule Mungu aliyempenda Adam na Eva hajabadilika, ndiye hata siku leo anakupenda.
Adamu na Eva walitenda dhambi wakafarakana na Mungu. Naomba uelewe siku ya leo, huyu Mungu anakupenda, huyu Mungu anahusika na wewe, huyu Mungu anakujali. Dhambi ni ajabu sana. Adamu na Eva walifarakana na Mungu kwa sababu wakatenda dhambi, lakini Mungu wa upendo ni wa ajabu sana. Unaposoma ile Mwanzo 3 ule mstari wa 7 na wa 9, tumuone Mungu wa ajabu sana. Biblia inasema kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Haleluya! Huyu Mungu ni wa upendo. Hawa wamefarakana na Mungu, wameenda kinyume na Mungu, wametenda dhambi. Yesa kwamba wakawa wamejificha kwa sababu wakaona wako uchi. Nataka nikwambie wewe unasikiliza habari njema mchana wa leo, dhambi inaleta aibu, dhambi inadhalilisha, dhambi inatoa utu wako. Na nataka nikwambie, yawezekana imekudhalilisha muda mrefu, umetesa muda mrefu, imeharibu familia yako, imeharibu biashara yako, dhambi imeharibu kazi yako, imeharibu jamii yako, utu wako imeharibiwa. Nataka nikwambie, Adam na Eva baada ya kutenda dhambi wakajiona wako uchi, wakajaribu kujificha katikati ya miti ya bustani ili Mungu asiwaone. Wapendwa, huyu Mungu ni mkuu sana. Mungu yuko kila mahali. Mungu anatuona. Wewe usikajifiche mbele ya macho ya Bwana. Huyu Mungu mwenye upendo anatuona, anaona mpaka ndani ya vilindi vya moyo wako, anaona mpaka na mawazo yako, anaona mpaka na akili yako. Nataka nikwambie leo, Adam na Eva wanajificha, basi wakasikia Mungu anapita bustanini, anatembea. Anapokuwa anatembea, nasa kwamba wao wakaogopa, wakaona kwamba wako uchi, wakajificha. Nataka nikwambie, dhambi inaleta aibu, inadhalilisha, inaaibisha, inaharibu future yako, inaharibu familia yako. Lakini siku ya leo yuko Mungu mwenye upendo. Mchana wa leo yuko Mungu anayekupenda. Mchana wa leo yuko Mungu mwenye huruma. Mchana wa leo yuko Mungu aliyejaa upendo anakupenda. Nataka nikwambie, nimekuambia hata kama hakuna aliyekuambia unapendwa siku ya leo, Mungu amenituma kwako leo. Mungu anakupenda. Mungu anahusika na wewe. Mungu anakujali sana. Haleluya! Mungu amejaa upendo. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Biblia inasema kwamba basi kwa kuwa alijaa upendo, alipokuwa anatembea kwenye bustani, anauliza Adam, Adam, uko wapi? Mpendwa, pale ulipo, Mungu mwenye upendo anakutafuta kwa jina lako pale ulipo, anauliza uko wapi? Naomba nikwambie, haijalishi mpendwa umefanya dhambi ya namna gani, haijalishi umefanya machukizo mangapi mbele ya Bwana, haijalishi umeishi katika machukizo kwa miaka mingapi, nataka nikwambie Mungu anakupenda. Mungu anahusika na wewe. Mungu ni msaada wako. Mungu ni jibu lako leo. Anamuuliza Adamu. Kama Mungu asingekuwa na upendo, asingemfuatilia Adamu, angesema potelea mbali. Nami nakwambia leo, huyu Mungu mwenye kukupenda anakujali, asemi potelea mbali, anahusika na wewe. Uko mtu umekata tamaa, uko mtu pale umevunjika moyo, sikia sauti ya Mungu leo. Mungu anahusika na wewe. Ninahubiri upendo wa Mungu leo. Mungu ni mwenye upendo, anakupenda, anahusika na wewe, anakujali sana. Anamuuliza Adamu, uko wapi? Kama asingekuwa na upendo, asingemtafuta Adamu. Kama asingekuwa na jali, asingekwenda kuwatembelea. Mungu ni mwenye upendo. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu anakupenda, anahusika na wewe. Mpendwa mama, mpendwa baba, umejeruhiwa vya kutosha, umeumizwa vya kutosha. Sasa nataka nikwambie huyu Mungu mwenye upendo. Ndio maana nimekuambia Katika ile Yohana ile 3:16 anaweka wazi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Huyu Mungu anakupenda kama alimpenda Adamu na Eva na akawahurumia walipojiona wako uchi. Mungu akachinja mnyama akawatengenezea nguo kwa ngozi ya mnyama akawashonea. Huyu Mungu ni wa ajabu sana, amejaa huruma. Unasema Bishop, niko uchi. Mungu atakusaidia leo, atahusika na wewe. Pale mwanzo akamchinja yule mnyama akawatengenezea nguo kwa njia ngozi ya mnyama aliyemchinja Adam na Eva. Lakini wakati kama huu nataka uelewe, ndio maana Kristo anaweka wazi, anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba kule jangwani, mwana wa Adamu hana budi ainuliwe, ili kila mtu amtazamaye awe na uzima katika yeye. Nami nakwambia leo Mungu anakupenda. Siku leo uelewe Mungu anahusika na wewe. Ona mstari 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa nini Mungu anamtoa mwana wake wa pekee? Ni kwa sababu ya upendo. Kwa nini Mungu amtoe Yesu Kristo mwana wake wa pekee? Haleluya! Ukisoma katika Mwanzo, tutasoma kwa wakati wako ule Mwanzo mlango wa 22 pale Mungu baada ya kumbariki Ibrahim na kumpatia Isaka mwana wake wa pekee, inasema kwamba Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, nipe mwanao wa pekee Isaka ukamtoe awe sadaka. Umtoe mwanao ukamtoe akawe sadaka. Nataka nikwambie, unaposoma pale kuendelea pale, Ibrahim kwa kuwa alikuwa anamtii Mungu akamchukua mwanake wa pekee Isaka ili aende akamtoe sadaka ya kuteketezwa kabisa, yaani amteketeze awe majivu, mwana akapekee aliyempenda. Naomba uelewe, baada ya Ibrahim kumchukua mwanaye kwenda kumtoa sadaka, Mungu wa upendo wa ajabu sana, alipofika katika ule mlima ili yule Ibrahim amchinje mwanaye amtoe awe sadaka, bisa kwamba wanasema Ibrahim, usimzuru mwanao, sasa nimeona. Haleluya! Akamwambia geuka. Alipogeuka akamwona, yani, akatoa sadaka ya mnyama badala ya mtoto wake. Nisikilize, Mungu alimhurumia Ibrahim asimtoe mwanake pekee kuwa sadaka. Haleluya! Lakini apokuja kwa maana Yesu Kristo mwana kwa pekee, kwa upendo kutupenda sisi wanadamu, nasa kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee Yesu Kristo. Mungu hakumhurumia mwanaye, ila alimhurumia Isaka asitolewe sadaka na baba yake Ibrahim. Lakini anapokuja kwa mwana Yesu Kristo, Mungu hakumhurumia mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo. Mungu anakupenda, Mungu anahusika na wewe. Yuko Mungu anakupenda hata akamtoa mwana pekee Yesu Kristo. Yesu Kristo akafa pale msalabani. Unaposoma katika, nitarudi hapa, unaposoma ya Yohana hiyo hiyo mlango wa 19 ule mstari wa 28, Yohana Mtakatifu mlango wa 19 ule mstari wa 28. Ona Yesu Kristo wa ajabu sana. Haleluya! Yohana 19 na ule mstari wa 28. Amen. Yohana 19 ule mstari wa 24, 28. Biblia inasema kwamba baada ya hayo Yesu akijua ya kuwa yote amekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Haleluya! Huo mstari 28, narudia, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema ninaona kiu. Haleluya! Tuendelee mstari wa 29 pale hapo mbele. Biblia inasema kwamba haleluya, kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito, Wa hiyo hisopo wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Nataka nikwambie mpendwa unayesikiliza ujumbe wa upendo wa Mungu mchana wa leo, nimekwambia Mungu anakupenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimekwambia alipomwambia Ibrahimu amtoe mwanake Isaka, Ibrahimu ataka kumchinja mwanaye, Mungu akasema akamzuia. Lakini ilipofika kwa habari ya mwanaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, akatolewa we sadaka. Tumesoma hapa, tumesoma hiyo 19 Yohana kuna mstari wa 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe. Nataka nikwambie Mungu alilipa kila kitu kwa ajili ya ukombozi wetu. Yesu aliona kila jambo limekamilika. Haleluya! Aliona kila linalopaswa kutendwa kwa ajili ya wokozi wa mwanadamu limekamilika. Baada ya kuona kwamba imekamilika, Yesu akasema ninaona kiu. Mimi ninaamini alikuwa anaona kiu ya ukombozi kwa wanadamu, kwamba nakwenda sasa kumimina lile pendo la Mungu kwa kufa pale msalabani. Kristo akasema ninaona kiu. Haleluya! Kwa nini? Shauku yake ni kuona kwamba watu wanaokolewa. Shauku ya Mungu ni kuona kwamba pendo la Mungu linamfikia kila mmoja. Shauku ya Mungu ni kuona kwamba watu wanaokolewa. Shauku ya Mungu ilikuwa ni kama vile sai unavyosikia injili kama hii. Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya upendo wake. Mungu alitupenda upeo, akubali kufa pale msalabani. Shauku yake akatamani aone watu wanamgeukia, mataifa yanamgeukia. Wewe unanisikiza leo, unamgeukia. Wewe baba, wewe mama, guswa na upendo wa Mungu siku leo. Juka Mungu anakupenda, anahusika na maisha yako. Umekata tamaa, umevunjika moyo, unaumwa, una masononeko yako, yuko Mungu anakupenda. Haleluya! Nataka nikwambie siku leo, huyu Mungu anahusika na maisha yako. Pesa kwamba baada ya kuona kwamba yote yamekamilika, akasema sasa ninaona kiu. Naomba nikwambie, mimi naona ni kiu cha ukombozi wa wanadamu wote. Nasa kwamba baadaye akasema imekwisha, akakata roho. Imekwisha nini? Ile kazi ambayo Baba aliupenda ulimwengu alimtuma. Na tukutangazia leo upendo wa Mungu ukufikie pale. Na kutangazia baba upendo wa Mungu, na kutangazia mama upendo wa Mungu. Mungu anahusika na wewe, anakupenda, anakujali, anahusika na maisha yako. Haleluya, haleluya! Huyu Mungu ni wa ajabu sana, upendo wake ni wa pekee. Nataka nikwambie paliposoma ile Yohana 3 ule mstari wa 17, nakurudisha pale Yohana 3 ule mstari wa 17, nataka niendelee. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mpendwa, mchana leo Mungu amemtuma mwana, hajanituma nikuhukumu na kutangazia habari njema za upendo wa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anahusika na wewe. Anasema haleluya, ili wewe uweze kumwamini. Na mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Mpendwa, hebu mwamini Yesu Kristo leo, ukubali upendo wa Mungu siku leo. Ni siku ya kutembelewa na Mungu wako, na Mungu anahusika na maisha yako, ili wewe ukimwamini hautahukumiwa. Amen. Siku leo ukimkubali Yesu Kristo hautahukumiwa. Iko hukumu ya milele, iko mbele yetu. Ipo siku moja tutasimama mbele ya hukumu. Lakini nataka nikwambie leo, ukimwamini Yesu Kristo, Yesu ameweka wazi ili kila mwaminie asihukumiwe. Wewe ukimwamini Kristo leo, ukisema mhubiri, niko hapa kabisa, mimi ni mwenye dhambi, namhitaji Yesu, nahitaji upendo wa Mungu siku leo.
Mungu hata kuhukumu, atakuokoa. Haleluya, atakuokoa leo. Yeye aliyesema imekwisha pale msalabani, alikamilisha yote, alilipa deni ya dhambi zako, alikulipia pale msalabani. Gharama yako ni wewe kumkubali, gharama yako ni wewe kusema ndio kwa Yesu Kristo. Gharama yako ni kusema oh, Yesu niko hapa. Nataka nikwambie, anakuona. Napokuhubiria sahihi, Yesu Kristo anakuona, yuko hapo hapo ulipo. Kwa nataka nikwambie kwamba nasisitiza ule mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Nataka nikuulize, je, wewe umemwamini Yesu? Baba, wewe mama, je, umempa Yesu Kristo maisha yako? Je, Kristo amefanyika Bwana Mwokozi wako? Kama bado, hii ndio siku yako ili usihukumiwe. Nataka niwaambie, hapa duniani tunapita tu, iko hukumu mbele yetu, lakini Mungu mwenye upendo ametujilia hapa hapa. Naomba uelewe, wokovu ni hapa duniani. Mungu amemtoa mwana Yesu Kristo hapa duniani kwa sababu anatupenda. Kwa siku leo, hebu amini. Amesema, narudia, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mwamini Mungu leo, mkubali Yesu Kristo leo. Mungu anakupenda, hataki ufikiwe na hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu ni ya kutisha. Mwamini Mungu mchana leo, kubali upendo wa Yesu Kristo, kubali upendo wa Mungu, kubali sadaka ya ukombozi sema Mungu alitoa kwa ajili yetu. Najua unaelewa maisha yako. Mungu peke yake ndiye Mwokozi. Yesu Kristo ndiye aokoaye. Haleluya! Unajua, nataka nikurudishe unaposoma katika ile Matendo ya Mitume mlango ule wa 4. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 na ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 ule mstari wa 10 pale. Nataka nikupeleke tena pale, nitarudi hapo baadaye tena. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 na ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 4 na ule mstari wa 10. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa 4 na ule mstari wa 10. Biblia inaweka wazi. Amen. Twende pale tena. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari ule wa 10. Na Mungu anasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Narudia ule mstari wa 12. Haleluya! Wala kuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nimekwambia Mungu ameweka wazi, hakuna jina jingine. Yako majina mengi duniani, yako majina mbalimbali duniani, yako majina ya watu mbalimbali maarufu, lakini nataka nikwambie kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kwenda mbinguni, kwa habari ya kupatanishwa na Mungu, kwa habari ya kusamehewa dhambi zetu, kwa habari ya kuoshwa, kwa habari ya sadaka ambayo ilitolewa kwa dhambi za wanadamu wote, hapana mwingine, Yesu Kristo peke yake. Nami nakwambia mchana leo, wewe baba, wewe mama, Yesu Kristo ndiye wokovu. Yesu Kristo ndiye njia pekee, peke yake ndiye ambaye ukimwamini leo, amesema, tumesoma, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwamini Mungu leo, nikubali pendo la Mungu aliyolimimina katika Yesu Kristo mwana wake pekee. Mkubali Kristo mchana leo. Hii ni siku ya pekee, huu ni wakati mzuri mno. Haya ni masaa ya maana sana hajatokea katika maisha yako, lakini Mungu amekuweka hai leo ili kutana na ujumbe huu kwamba yuko Mungu anayekupenda, ukafanya maamuzi ya pekee katika maisha yako. Besa kwamba hapana jina lingine chini ya jua Taja majina mbalimbali, ni jina Yesu Kristo peke yake tunaokolewa na patanishwa na Mungu kwa njia Yesu Kristo mwana wake pekee ambaye alitolewa kama kondoo, mwana sadaka ya Mungu kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye alipendwa na Mungu mwana wake pekee. Mpendwa, hautakuwa na sababu ya kujitetea. Mungu leo, elewa, anakupenda. Haleluya! Ukisoma hapa nyuma, Yesu ni wa ajabu sana. Unajua hawa kina Petro na Yohana baada ya kumwinua kiwete ule mlango wa tatu pale, huyu Mungu anahusika na shida zako. Yule kiwete alikuwa naombaomba, wakamwinua, wakamwombea, wakaamuru asimama na kutembea kwa jina Yesu Kristo. Jina Yesu Kristo ni wokovu. Jina Yesu Kristo nadhihirisha upendo wa Mungu kwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye mwana pekee wa Mungu ambaye ni sadaka ya ukombozi, na Mungu amedhihirisha upendo wake kupitia mwana Yesu Kristo. Na hapa wakawa wamekatazwa, wanasema msihubiri, msiseme habari za upendo wa Mungu uliodhihirishwa katika Yesu Kristo, msimseme Yesu tena, msitaje Yesu. Nataka nikwambie, yamkini uko mwingine umezuiliwa, lakini nataka nikwambie ukweli ni huu: Yesu Kristo, haleluya, mwana wa Mungu ndiye sadaka ya dhambi zetu. Mungu amedhihirisha upendo wake kupitia mwana wake pekee Yesu Kristo. Mchana leo mkubali Yesu Kristo. Mchana leo mwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie, sio anaokoa tu, lakini Kristo pia anaponya. Kristo anakutana na shida za watu wake. Hapo huyu mtu alikuwa hatembei kabisa, lakini Petro na Yohana wakamwinua kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nakwambia leo, wewe unanisikiliza, unapokubali upendo wa Mungu, upendo wa Mungu unaambatana na utendaji wa Mungu katika maisha yako. Kwanza, Mungu atakusamehe dhambi zako, utasamehewa dhambi zako, haijalishi ziko mbaya kiasi gani, haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi umesikitishwa kiasi gani, lakini mchana leo neema ya Mungu imekufikia. Na kutangazia baba upendo wa Mungu, na kutangazia mama upendo wa Mungu, na kutangazia binti upendo wa Mungu. Mungu anakupenda, anahusika na maisha yako leo. Mkubali Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo leo. Narudia mstari huu, mstari wa 12 katika Matendo ya Mitume hiyo 4 na mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina jingine tuliopewa wanadamu, mimi na wewe, wewe baba, wewe mama, hapana jina lingine, iwe ni Tanzania, iwe East Africa, duniani kote, ulimwenguni kote, mwanadamu yote popote pale alipo, hatuna jina lingine. Wewe unanisikiliza ndani ya taifa la Tanzania, Afrika Mashariki, duniani kote, naomba uelewe, hakuna jina lingine tuliopewa wanadamu itupasalo kwao sisi kuokolewa, ni kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Mwamini Yesu Kristo mchana leo. Mungu ni mwaminifu sana, anahusika na wewe. Ni wakati mzuri, nataka nikupatie wakati mzuri wa kukuombea, na nataka nikwambie, na kabla sija kukaribisha unitajie mahitaji uliyo nayo ili nikuombee. Nataka nikuambie jambo moja la msingi sana kwako na la maana sana, na Mungu ni mwaminifu, atahusika na wewe. Mungu anakuwazia mema. Najua umesikia neno la Mungu, najua umesikiliza ujumbe vizuri sana, na Mungu amehusika na wewe. Nataka nikwambie jambo la kwanza kabisa katika maisha yako wewe baba ni kumkubali Yesu Kristo. Kubali upendo wa Mungu, mkubali Yesu Kristo akuokoe. Siku ya leo ni siku yako ya wokovu, na Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, atakuokoa kabisa. Kabla sijaruhusu watu kunipigia simu ili mnishirikishe mahitaji mlio nayo, ili niweze kuomba pamoja na wewe, nataka uchukue hatua ya imani pale ulipo. Fungua moyo wako kabisa, mkubali Yesu Kristo, kubali upendo wa Mungu, mkubali Kristo leo akuokoe, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo sasa nataka nifanye ombi hilo la kwanza kabla sijakuruhusu nishirikishe hitaji lako ili nikuombee. Nataka kwanza nikuombee wokovu ili Mungu akuokoe, uguse na upendo wa Mungu, maana Kristo alikuja kwa ajili yetu. Basi pale ulipo kwa muda mchache huu, ikiwa umeamini umesikia ujumbe huu na Mungu anasema na roho yako, na hutaki upotee, hutaki uishie jehanamu, nataka upate Mungu maisha yako siku ya leo. Naomba kwa imani kabisa umaanishe kutoka ndani ya roho yako pale ulipo. Naomba nifuatishe maombi haya. Sema, Ee Yesu Kristo, nimesikia neno lako mchana leo, nami nimeamini na nimejua unanipenda. Mungu mtakatifu, ninaomba siku leo uniokoe, unisamehe dhambi zangu zote nazozijua na ambazo sizijui. Yesu Kristo, nitakase siku leo kwa damu yako, niokoe, karibu moyoni mwangu, utawale maisha yangu kuanzia leo. Yesu Kristo, unifanye mtoto wa Mungu kuanzia leo. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina Yesu Kristo, amen. Haleluya. Baada ya maombi hayo, amini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako. Sasa ni wakati mzuri, ninao muda mzuri unaofaa sana ili niombe pamoja na wewe. Yesu Kristo alifanya kazi, alifundisha neno, alihubiri neno, alitenda miujiza. Nami sasa naenda kuombea ulipoamini kwamba Mungu atakutana na wewe. Hivyo basi, najua unaona namba za simu ambazo zinapita kwenye televisheni yako pale ulipo. Basi nakaribisha, unaweza ukapiga simu, nishirikishe unataka nikuombee jambo gani. Mungu ni mwaminifu. Hiyo siku ya Jumatatu niliombea watu mbalimbali, wamepiga simu, wengine wamepokea miujiza yao. Nami naamini hata mchana wa leo Mungu atakutana, atakutendea muujiza siku ya leo. Basi karibu, piga simu ambayo unaiona kwenye runinga yako hiyo. Karibu. Hello? Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana mtumishi. Karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Ubungo.
Ubungo, karibu sana.
Nilikuwa nataka niombee nifunguliwe katika kazi zangu.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Tumsifu.
Tumsifu. Okay, takuombea, Mungu atahusika na atakufungua katika kazi zako. Basi naandika kwanza, nipokee simu za wengine, alafu nitaomba pamoja na wewe. Asante sana. Bado nasubiri simu yako, unaweza ukapiga na Mungu ni mwaminifu, atahusika na wewe, maana anajali sana maisha yako. Kwa karibu popote pale ulipo, na ukaribisha kupiga simu unapoiangalia kwenye runinga yako hiyo, ili tuweze kuwasiliana. Na Bwana ni mwaminifu sana, anahusika kabisa na maisha yako. Popote pale ulipo, na ukaribisha, piga simu yako, namba unaiona kwenye television, ili tuweze kuwasiliana kwa ajili ya mawasiliano. Na Mungu ni mwaminifu, anahusika na wewe. Yesu Kristo anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba, anasema hivyo hivyo yeye pia hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amtazamaye aone uzima katika yeye. Je, una shida gani? Karibu piga simu ili tuweze kuomba pamoja na wewe siku ya leo. Halo? Halo, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Skola.
Skola, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi na unahitaji gani ili tuweze kuomba pamoja?
Naitwa Skola.
Ndio Skola.
Je, una shida gani?
Kutoka mkoa wa Mara, Bunda.
Toka mkoa Mara, Bunda. Unataka tukuombee jambo gani Skola? Karibu.
Nasumbuliwa na magoti, magoti yananiuma.
O, magoti yanakuuma.
Magoti yananiuma.
Okay. Mwamini Yesu Kristo, nitakuombea Skola, atakuponya magoti, maana umeamua kumwamini Kristo. Basi subiri muda mfupi, nipokee simu za watu wengine ili niweze kuombea kwa pamoja.
Hello.
Halo, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Rose, napiga simu tokea Kilimanjaro.
Unaitwa nani?
Rose.
Rose, unapiga simu kutoka Kilimanjaro.
Ndio.
Asante Rose, karibu mama. Unataka tukuombee jambo gani?
Asante, nilikuwa naomba mniombee, familia yangu haina amani.
Familia yako haina amani.
Alafu pia tuna mdhamu sana na roho ya madeni.
Mungu, roho ya madeni. Mungu mwenye upendo atakutoa. Yawezekana amekuaibisha muda mwingi sana, lakini Mungu anahusika na wewe siku leo atakutoa katika roho ya madeni hiyo. Tutaomba pamoja na wewe. Asante. Halo, karibu. Bado tuna muda mwingine, yote ambaye una jambo nataka kutushirikisha. Halo, karibu sana. Unaitwa nani na una shida gani?
Mimi naitwa Robert Makasi, nakaa Tabata Matumbi hapa.
Robert, unakaa Tabata Matumbi. Karibu Robert.
Naomba niombee sikio langu la kushoto linapiga kelele, hapo nilikuwa sipate usingizi.
Sikio lako la kushoto linapiga kelele alafu upate usingizi.
Huwa sipate usingizi.
Yaani huyu Yesu Kristo aliyeinuliwa, aliyesulubiwa pale msalabani kwa ajili yetu, nitakuombea na naamini atakuponya, maana ni mponyaji. Amen. Karibu, bado tuna muda wa kupokea simu kabla sijaenda kuwaombea watu wa Mungu. Karibu yote ambayo una jambo la kunishirikisha. Kristo ni mwaminifu, anahusika na maisha yetu na atakutana haja yako. Haleluya. Mungu anakupenda na anahusika na maisha yako. Asante. Karibu. Haleluya. Unaitwa nani? Unapiga
Kwa majina naitwa Evelyn.
Evelyn, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mererani.
Mererani. Karibu sana Evelyn, una shida gani ambayo ungependa tumwombe Mungu pamoja na wewe?
Napiga simu kutoka Mererani.
Una shida gani mama? Tuombe. Karibu.
Mimi ni mjamzito na hizi tarehe ndo tarehe zangu za mwisho.
Oho.
Mimi ni mjamzito na hii ndo zangu. Mimi ni mjamzito na hizi ndo tarehe zangu za kujifungua.
Amen, amen mama,
Naomba uniombee nijifungue salama.
takuombea mama, na Mungu ni mwaminifu. Mungu aliye chanzo cha uhai atatunza maisha yako, atatunza na mtoto wako, utajifungua salama. Nitakuombea. Haleluya. Karibu mwingine, bado na muda, imebaki dakika chache, naweza kuombea watu wa Mungu. Karibu mtu mwingine, kama una jambo la kunishirikisha, ili tuombe pamoja. Yesu Kristo aliyeinuliwa anakutana na shida za watu. Yesu Kristo mwenye upendo, kama una jambo ungependa tuombe pamoja, unaangalia hizo namba za simu zilizopita kwenye televisheni yako, unaweza kunipigia. Nimebakia dakika chache ili hatimaye niwaombee watu wa Mungu, ili Mungu akutane na haja zako. Karibu. Haleluya. Mungu amejaa upendo juu ya maisha yako na anahusika kabisa na maisha yako. Nimekwambia hata Petro na Yohana alipomuona yule kiwete, kwa sababu ana shida, wakamuinua wakamwombea kwa jina la Yesu Kristo.
Naam, hakuna jina lingine lilopewa chini ya mbingu ambalo napaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina Yesu Kristo peke yake. Nami nakwambia mchana wa leo inawezekana. Mungu badilisha maisha yako. Nimebakiwa na muda mchache wa kupokea simu. Karibu. Haleluya. Oh, hii naona imepotea. Hello? Hello? Hello?
Halo.
Hello, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mary kutoka Tabata Dar.
Mary kutoka Tabata da. Karibu Mama Mary, una jambo gani ungependa tumwombe Mungu pamoja na wewe?
Na jambo,
Karibu.
nina tatizo la moyo.
Tatizo la moyo.
Moyo wangu unaenda mbio alafu naishiwa nguvu.
Okay, tutamwomba Mungu aliyekumba na kuweka kiungo cha moyo ndani mwako. Yeye ana uwezo wa kufanya moyo uende vizuri kama Mungu alivyoumba. Kwa hiyo nitakuombea mama.
Asante.
Amen.
Asante.
Amen. Bado nimebaki dakika chache niweze kuombea watu. Kama uko mwingine unapenda unishirikishe jambo, tuombe pamoja. Karibu. Halo, karibu. Halo, naam. Karibu sana. Unaitwa nani? Karibu, nishirikishe, nataka tukuombee jambo gani?
Naitwa Angelina kutoka Kondoa.
Angelina. Angelina toka Kondoa, karibu sana.
Shida yangu,
Karibu Angelina, shida.
mtoto wangu amefukuzwa shule
Oh, mtoto amefukuzwa shule.
na yupo form 6 na usajili ni mwisho tarehe 30 mwezi huu.
Oh.
Sasa nilikuwa naomba apate nafasi nyingine ili aweze kusajili afanye mtihani.
Amen. Mungu ambaye anasamehe, na mimi tutamwombea mtoto wako na Mungu atampatia nafasi nyingine. Mungu ni mwaminifu.
Amina baba.
Tutakuombea mama ili Mungu aingilie kati. Angelina. Amen.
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 Subiri hapo, nitakwenda kuombea baada ya muda mchache.
Amen.
Halo? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Na tushirikishe shida ambayo ungependa tuombe pamoja na wewe.
Mimi naitwa Norbert Isidori, natoka Kunduchi.
Norbert Isidori, unatoka Kunduchi.
Ndio.
Karibu sana. Una shida gani ungependa tuombe pamoja?
Mimi shida yangu ni
Naam?
ndio.
Sijakusikia bado. Una shida gani mama? Punguza kidogo sauti ya TV yako.
Shida yangu mimi sina mtoto.
Okay, unahitaji mtoto.
Nahitaji mtoto.
Uko kwenye ndoa?
Ndio.
Okay mama, Mungu anayefungua matumbo ya mama waliotasa, atakuombea, atakutokea na atakupatia mtoto, watoto.
Amina.
Basi subiri hapo, nitakwenda kuombea, imebaki dakika chache ili niweze kuombea. Nataka nipokee simu ya mwisho. Karibu popote pale ulipo, ningependa unishirikishe ili hatimaye niweze kuwaombea. Karibu mtu wa mwisho. Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Na nishirikishe hitaji lako ulionalo. Halo? Halo? Karibu, unaitwa nani? Nishirikishe hitaji ulionalo ili niweze kuomba pamoja na wewe.
Naitwa Regina Simpson kutokea Mtwara.
Regina Susan kutoka Mtwara. Okay, kutoka Mtwara. Karibu Regina, nishirikishe jambo ungependa nikuombee.
Mimi tatizo langu ni kwa familia yangu.
Wewe tatizo lako ni kwa familia yako.
Tatizo gani mama?
Mama yangu anakunywa pombe sana kupita kiasi.
Oh, mama anakunywa pombe kupita kiasi. Basi Mungu nitakwenda kumwombea ili aachilie wokovu katika maisha yake, na namwamini Mungu ni mwaminifu, atahusika, kwa maana Mungu amejaa upendo kwa kila mmoja ili aweze kuokoa. Na nitamwombea mama yako. Anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Agata.
Anaitwa Agata. Asante sana, nitakwenda kuomba na Mungu ni mwaminifu, atakutana na mahitaji yako, maana anaweza. Hakuna jambo la kumshinda Mungu, yeye ni mwaminifu. Amen. Haleluya. Basi umefika wakati mzuri sana ili niweze kuomba kwa kila mmoja ambaye umepiga simu ili tuweze kuomba pamoja, na mwingine hakupiga simu, lakini bado Mungu ana upendeleo. Naamini pia nimeomba kwa ajili ya wokovu. Naamini wewe ulimpatia Kristo maisha yako umeokolewa. Na hapa sasa Mungu ambaye anahusika na shida za watu, nitakwenda kumwomba ili akutane na shida zako. Pale ulipo kwa imani, chukua mkono wako, weka kifuani kwako. Mungu anakuona. Chukua hatua ya imani hiyo. Naamini Mungu atakuhudumia siku leo. Chukua mkono wako kwa imani, weka kifuani pako napokwenda kumwomba Mungu. Baba Mungu, nakubariki kwa jina Yesu Kristo mchana leo na jioni inayoingia. Asante Mungu ambaye ni wa upendo, Mungu mwenye upendo. Uliwajali Adamu na Eva ukavalisha nguo. Mungu mwenye upendo, ulimuinua na yule kiwete kwenye mlango mzuri kule Yerusalemu. Hapana jina jingine tupewa chini ya mbingu na paswa kwa kulea wanadamu. Niomba sasa, mfalme wa mbinguni, nyoshe mkono wako kugusa watu wako. Namwombea tumsifu Bwana, yuko pale Ubungo, mtembelee, gusa maisha yake, tumsifu, kutana haja yake mfalme mbinguni, maana Mungu ni mwaminifu. Namwombea Skola, Bwana gusa Skola, haleluya. Mungu anaumwa magoti, ninaamuru uponyaji kwenye magoti, na watoto ambao wanaumwa magoti ninawaombea uzima. Nguvu za magonjwa toka juu yake, ninavunja, ninaamuru magoti, napokea uponyaji kwa jina Yesu Kristo. Namwombea Rose, Bwana mfalme mbinguni, mpe amani. Haleluya. Mungu wewe ni mfalme wa amani. Ninamwombea kila roho iliyotoa amani, roho ya madeni ninaiangusha kwa jina Yesu Kristo. Leo kifungo cha madeni toka kwenye familia mbalimbali, hata ya Rose namwombea Bwana mchana leo, gusa Rose wanahusika na maisha yake mfalme mbinguni. Wewe ni Mungu mwaminifu. Namwombea Robert Bwana, haleluya, sikio linalomuuma ninamwombea sasa, naamuru uponyaji kwenye sikio lake, pokea uponyaji. Kukosa usingizi kwa sababu ya maumivu, ninaamuru ya kuachie kwa jina Yesu Kristo. Sikio, pokea uponyaji, pokea uponyaji leo. Kila pando la adui na ling'oa leo, mashambulizi ya kuzimu navunja juu yako, pokea uponyaji wako. Mungu ni mwaminifu. Asante mfalme mbinguni, maana Mungu unatenda. Haleluya. Asante kwa dada ambaye yuko kule Mererani, ninamwombea Kristo, mguse mfalme mbinguni, kutana na haja yake Bwana majeshi, mfungue, ninamwombea, gusa maisha yake. Wewe ni Mungu mwaminifu. Mary kule Tabata, ninamwombea, kutana haja yake Bwana. Ule moyo unaomuuma Mungu unafanya pressure kwa uungu wako juu ya moyo wake, namwombea. Na wote ambao wanasumbuliwa na moyo, wengine figo, wengine ngozi, wengine macho, wengine migongo, wengine vichwa, wengine UTI. Mungu ninaombea, wengine typhoid, wengine ukimwi, wengine vifua, wengine kisukari. Bwana ninaombea, waguse watu wako. Yule mama ambaye ni mjamzito anasubiri kujifungua, ninamwombea, mguse mfalme mbinguni. Bwana msaidie ajifungue salama. Mungu unahusika na watu wako, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa. Kila shida za wanao ninawaombea wote, nawaombea wote, nawaombea, waguse magonjwa mbalimbali ninayaangusha leo, ninaafisha kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Bwana ninaombea wengine ni uchumi, ninaombea katika uchumi Wao wainue mfalme mbinguni. Wengine familia zimefarakana, ninawaombea. Wewe ni mfalme wa amani, Mungu mwenye upendo, achilia amani kwenye familia, kwa nyumba ile, kwa binti yule, kwa kijana yule, ninawaombea leo Bwana, yale matumbo yaliyofungwa, unahitaji watoto, ninawaombea Bwana, achilia Bwana, matumbo yafunguliwe na afungua kwa jina Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu kwa uponyaji mkuu. Ninamfunga shetani na ila zake zote naziangusha toka katika jina Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja na mimi katika mahubiri ya siku leo. Narudia majina yangu, naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge na simu zangu ni 0754 84 59 69. Ninapatikana hapa kanisa la Calvary Mission Dar es Salaam, karibu na Mlimani City, hapo Rufungira au Survey. Na wakaribisha watu wote. Mungu anawapenda na Mungu akubariki. Baba Mungu, nakushukuru mchana wa leo kwa kunipa fursa ya kuleta neno lako la uzima. Ninawaombea baraka watu wako, bariki maisha yao, bariki biashara zao, familia zao, nyumba zao, masomo yao, mashamba yao. Ninawaombea baraka, ubariki mfalme mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.